Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Zari the Boss Lady bwana akaweza kuandika kwa ajili ya Nillan. Yaani leo kila mmoja anapata chake.
Leo kamua labda na kina Rafael, ile sijamuona Lil Q, sijamuona Rafael.
Rafael hao ndo waliobaki.
Huenda naye atawaandikia au wenyewe kwa sababu wenyewe ni wa mwisho mwisho huku wa katikati kati, najua katikati kidogo hawahesabiki hesabiki. Wa kike kaandikiwa kwamba ni simba jike na usiogope kulala kwenye kundi la mbwa mwitu, usiogope mwanangu, wewe nakuamini sana, wewe ni mkubwa.
Na mbwa mwitu.
Na amemwandikia wa kwanza kabisa ilikuwa ni Pinto.
Msemo hapa Zari bwana anafikiria mambo ya kufa kufa, ameota nini?
Anaanza kuandika. Unajua hata jana ile caption ya jana alipomjibu yule jamaa kwamba hujamuishi baby father
Mbona hujamuishi? Baby father wako.
heri ya kuzaliwa kwa ya leo kwa sababu kazaliwa leo. Alimjibu kwamba nimempigia simu, lakini ukiangalia caption yake ile alikuwa ameandika pesa naondoka, si ni nini, msinitafute kwenye simu na ukinitafuta namba yangu haipatikani ni nini. Sema kavia tuchanganye vipi?
Jana alisema kwamba hivi leo sipatikani, niko busy.
Leo sipatikani, niko busy.
Kwa kama namba unaoitafuta kwa leo haipatikani, check me kesho.
Haipatikani. Mchekesh tena afa kaamka na Pinto anampa ushauri mkubwa sana kwamba hata kama leo si, hata kama nikisema ikitokea nikaondoka, mimi naamini mwanangu utateki care, utajali vitu vyote nini, wadogo zako nini, japokuwa hajaandika wadogo zake, sisi tunaongeza kwa sababu kama kutake care maana yake atawajibika familia yote, watoto, wadogo zake nini, kila kitu atakiweka sawa.
Kutekea family yote manake. Sawa.
Kwa hiyo akamwandikia na Tiffah, tumeshaona tena amekuja kwa kijana wake mdogo kabisa mwenye mtoto wa mwisho ambao tunaweza kusema, kwa sababu hatujui kama tena atapata mtoto mwingine, lakini kwa sababu lazima mtoto wake wa mwisho ndio huyo.
Sasa hapa bwana naona ameposti hiyo video ambapo alikuwa huko porini huko, mbugani huko, ameenda kucheki masimba manini.
Mbuga za waenda kutalii kidogo mara moja moja, sio mbaya. Twendeni wanangu mkapate burudani, mkaziona, mnajua swala nyie, twendeni.
Yeye bwana Zari the Boss Lady baada ya kuposti hivyo kanila nikako kule kanaangalia nini maswala maminyama minyama na nini, akaandika kwamba wewe ni future leader, wewe ni kiongozi wa baadaye.
Anamuona mbali sana mtoto wake. Mara nyingi sana huwa asiogope wa baadaye, lakini huyu ashaye kumwambia kwamba yule atakuja kuwa star mkubwa.
Huyu yeye ni simba jike, huyu yeye ni kiongozi nani?
Tembeni Tiffah ashaye kusema kwamba Tiffah atakuja kuwa star mkubwa na one day wa Tanzania mtajivunia kuwa naye.
Sasa Nillan hapa ni kiongozi,
Yeye ni kiongozi mkubwa wa huko South Africa.
lakini vile vile yule pale Nene ni kiongozi kwa sababu aliweza kuandika kwamba huyu ndo future president. Pinto yule.
Okay, Pinto ya
Pinto ndo future president.
kiongozi wake anayemwaminia.
Yule ni rais mtarajiwa. Huyu yeye ni future leader, atakuwa waziri mkuu.
Kiongozi tu, kiongozi anaweza kata kiongozi hata wa familia. Yaani akapewa mamlaka, sasa wewe ndio utakuwa mhasibu wa familia na utaongoza kila kitu masuala ya pesa.
So anasema kwamba wewe ni kiongozi wa baadaye. Naongea hili kwa sababu naliona. Akasema wewe ni mbarikiwa, you are blessed. Anasema you are chosen one. Wewe ni mbarikiwa na vile vile wewe umechaguliwa.
Umechaguliwa. Umechaguliwa na Mungu uwe mtumishi.
Umechaguliwa.
Unaweza kata kiongozi wa wanadamu, maana yake ni mtumishi wa Mungu, akawa anaongoza kondoo wa Bwana. Vyovyote unaona, ila tu atakuwa kiongozi. Kiongozi hata kama yani yoyote tu, unaweza kata kiongozi unachunga mang'ombe, ukawa unaongoza ng'ombe wako, kwa ni kiongozi. Kwa Tiffah Nillan ni wote mama wao anawakubali. Na amewapa vyeo kwamba utakuwa kiongozi. Mwingine anamwambia wewe ni simba jike, usiogope maneno ya watu, na lazima watakuandama, lakini usiogope kulala kwenye kundi la mbwa mwitu.
Kwa hiyo maana yake hata ka Nillan yaka kanavyo chana chana vile masofa manini, lakini mama yake amesha kaona mbali sana.
Mzazi ndo anakuwa anamjua mtoto wangu yuko vizuri sana, kwa sababu kama Tiffah aliwahi kusema kipindi kile, anasema kwamba mwanangu inafikia point anakuwa na act vitu bila yeye mwenyewe. Msikia basi zile video ambazo waga namrekodi eti mimi ndo namwambia fanya hivi, yeye mwenyewe anajiongeza, anafanya hiki nini, mama fanya hiki, mama nirekodi, fanya hiki, fanya hiki na hiki. Kwa maana yake mama yake anasema da, yule mtoto huyu yuko sharp sana, yuko smart mno, kama anaweza kufanya yeye mwenyewe hiki, akaniambia nifanye hiki na hiki, mbona mimi sijai kuwa na mtoto mwingine anafanya kitu kama hiki. Kwa anaanza kumuona huyu mtoto ana akili sana. Kwa hiyo huyu hapa, huyu nanili, huyu mwingine huyu ambaye anaonekana kama ni mtafiti sana, huwa ni mtu ambaye hatuliagi.
Nillan.
Yaani akifika sehemu huwa hatulii sehemu moja. Yaani huwataki kujihusisha na mambo yale ambayo wanahusika wenyewe, ila anataka kufanya vitu vyake yeye mwenyewe peke yake. Usikuwa anakafika pale sehemu akaanza kuzunguka na angalia angalia nini, na kwa hiyo hapo tunasema ni mtafiti.
Ndio maana Zari anamuona kwamba hapa kuja kwa kiongozi. Sio mtu wa kupoa sehemu moja.
Kiongozi lazima uwe mtafiti.
Utakuwa unaangalia angalia mazingira vipi, mbona yamekaaje, kwani hiki kimetengenezwa na nini? Yaani unaweza kumweka sehemu fulani afu akaenda. Nakumbuka kuna siku moja walikuwa wanaenda kupiga kwa yule anapiga nini ile kinanda, keyboard ile.
Kinanda.
Alienda pale, huyu hapa alifika, yule mtoto mwingine Tifa akafika akaanza kuelekezwa, lakini huyu hapa akafika akaanza kuangalia vitu vingine kabisa pale. Kwa maana yake iko tofauti na wao wanachokitaka wafanye, anafanya vitu vingine kabisa. Umeona?
Kwa kiongozi ndio utakuwa hivyo, au sio?
Akili kubwa.
Uwe na akili kubwa.
Ya kujiongeza.
Kwa hiyo leo bwana Zari kila mmoja ameamua kumpatia sifa yake, na hizi jumbe zinaishi.
Watakuwa watazikuta.
Ya watakuwa wanazikuta kwamba mimi bwana mama aishaga niambia mimi ni simba. Kwa nini ni feli hapa? Unajua pia kauli za wazazi zinaweza kukusababisha wewe ukawa mtu fulani katika maisha yako.
Kabisa.
Unaamini hilo?
Kweli.
Kama mama yako ameshakwambia wewe ni kiongozi.
Lakini sasa kiongozi
Maana sasa kupitia yale maneno ya mama unakuwa unafanya kazi kwayo kwamba mimi bwana mama aishaga nihakikishia kwamba mimi ni kiongozi, kwa hiyo siwezi kushindwa.
kweli.
Mama mimi aishaga niambia mimi ni simba jike, siwezi kushindwa.
Lakini wengine tushagaambiwa wewe ni hatari, lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi
Huyo ni wewe sasa. Yaani usifananishe familia yako na familia za wengine.
watu sio familia. Ukisema familia unakuwa unakosea. Tuongelee mtu, yani akili ya mtu. Yani unajua sio kwamba Tifa kaambiwa wewe ni simba jike maana yake usiogope maneno ya watu, afu akaja kuwa mtu ambaye tofauti kabisa na jinsi ulivyokuwa unamdhania. Yaani unamlisha wangapi, pigana, pigana, huyo unamliza afu anapigwa. Kwa maana yake sio familia, ila ni mtu mwenyewe anayeambiwa, je, ataweza kuishi katika ile maneno? Umeona? Pambana kwa bidii.
Yaani huyu ameshaonwa kwamba wewe ni simba jike.
Watu wengi wanaona watoto, wanaona kuna mtu anakuwa babake ni rap, anaimba, sema mwanangu na mimi lazima atapitia mle mle, mwanangu utakuja kuwa bonge la rapa, utakuwa bonge, yani utakuwa bonge msanii mkubwa sana wa hip hop duniani. Mtoto anakuja na mimi, baba, mimi sitaki kuimba, nataka niende swimming, nifanye mambo ya kuogelea. Kwa maana sio familia, ila ni je, yule mtoto uliyemwambia ataishi kile kitu chomwambia? Umemwamini kwamba mwanangu wewe ni mtu mkubwa sana, yule mwanangu atakuja kuwa mtu fulani, afu yeye anakuja kukua, anakutana na kitu kingine, sema anapenda kitu kingine.
Sasa hapo wewe unakuwa umempakazia yule mtoto. Yaani hujamuona yupo katika hicho kipaji, hilo unakuwa umempakazia. Yaani maana yake utakaposema oh, mtoto wangu huyu atakuja kuwa bonge la rapa, maana yake umeshamuona mtoto anapenda kurap.
Wengi.
Uwezo ukaona mtoto leo ni kusinzia sinzia, alafu ukasema huyu mtoto wangu atakuja kuwa bonge la rapa. No. Kwa hiyo utakaposema labda huyu mtoto mimi ninavyomuona atakuja kuwa bonge la simba jike hatari, ameshaonekana kwamba huyo mtoto yuko hivi.
Revolution ipo katika dunia.
Lakini sio yani kumpakazia.
Yaani unaweza kumuona mtu lakini bado mtoto mdogo sana. Kumtabiria sasa hivi akiwa bado mtoto mdogo huwa ni changamoto. Sawa, si anaweza akasema kama mwanangu atakuja kuwa kiongozi, halafu anakuja mtu anapita njia nyingine kabisa ambayo hata kutegemea. Kwa hiyo sasa hivi mama ana feel proud napingana na maneno ya Zari kwamba uwezo sawa, unaweza ukamtabiria mtoto kwamba atakuwa mtu fulani, mwisho wa siku asiwe yule mtu.
Kwa maana yake wewe unapingana na maneno ya
Umeona kwamba mwanangu atafika sehemu fulani na mimi atakuja kuwa superstar, atakuwa msanii, atakuwa nini, lakini mtoto asiishi kabisa kule. Akafika point akawa na akili zake yeye mwenyewe, yani zile akili za utoto akaziacha, akasema mimi nimependa kitu fulani, kwa nini nisiwe Forex mkubwa duniani?
si ndio anaenda kuwa anakuwa kiongozi.
Forex mkubwa duniani, maana anaachana kiongozi.
Si ndio anaenda kuwa kiongozi huko sasa kwenye hiyo fani yake.
Forex unafanya peke yako, unakuja kiongozi ndani peke yako.
Yaani maana yake ndo anakuwa na mafanikio. Yeye ndo anaanza sasa kuelekeza hata na wengine. Yaani kitendo tu cha kwanza kuelekeza wengine, wewe tayari ni kiongozi.
Kazi.
Au unadhania leader ni nani?
Sio mwalimu. Sio mwalimu.
Ha?
Mwalimu ni nani na kiongozi?
Hata mwalimu ni leader.
Okay.
Mwalimu ni kiongozi.
Mwalimu ni mwalimu.
Anaongoza wanafunzi. Ni kiongozi yule.
Asante.
Au unadhania labda kiongozi yupi?
Oh, tuendelee.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.